Nilikujuza kwamba tutaungana na Mafia Boxing Promotion wakiwa na jambo lao kwa upande wa mchezo wa masumbwi. Kama ambavyo tunajua mchezo wa masumbwi hapo katikati ulikuwa na mambo kadhaa yalipita, lakini Mafia wamekuwa wako pale kuhakikisha kwamba burudani hii inakuwa inaendelea. Ni mwezi mmoja miezi miwili tangu phase ya pili ilipopita ya knockout ya mama.
Ni tarehe 26 mwezi wa 12.
Kwa mwezi wa 12.
Yes, yeah.
Kwa hiyo kama mwezi tu hivi leo tupo tena hapa na ndugu zetu kutoka Mafia Boxing Promotion na yupo CEO Ali Zayumba, lakini pia yupo Omari Clayton ambaye ni eneo la habari.
Yes.
Upande wa msemaji tunaye hapa, na ni knockout ya mama phase 3 ndio ambayo inafuata na itakuwa mwezi huu Februari tarehe 28. Matukio kama yamekimbizana hivi, mwezi wa 12, mwezi wa pili, distance kama ya miezi miwili tu, burudani nyingine ya masumbu inakuwa inafuata. Vipi kiu, uhitaji umekuwa mkubwa?
Ni kutokana na malengo ambayo Mafia Boxing Promotion tumejiwekea ni kwamba kuwafikisha mabondia wetu pale ambapo tunataka. Unajua bondia kama humpi nafasi ya kucheza hawezi kupanda record, hawezi kufika malengo ambayo ameweka. Kwa hiyo tumeona kila baada ya miezi miwili tuandae fight kwa ajili tu kufikisha malengo ambayo sisi tumejiwekea kama Mafia Boxing Promotion kwa mabondia wetu. Yep.
Na tukitoa hii knockout ya mama, nimeona pia tarehe 14 mtakuwa mna mapambano mengine pia ambayo itakuwa sijajua yale yamekaaje, lakini kama ambavyo nagusa mlengo, mipango ya Mafia ni kukuza zaidi mchezo wa boxing. Mambo mengine ambayo mnayafanya, na tukiangalia knockout ya mama, utofauti, uspecial kwenye shughuli nyingine nyingi zaidi ambazo mnazifanya imekaje, hususan ukubwa wa knockout ya mama? Kuna program nyingine za masumbu ambazo mnazifanya.
Ndio.
Nimeona pia tarehe 14 mtakuwa mna jambo, lakini kuna hili kubwa la knockout ya mama.
Yeah. Ndio.
Kwenye kufanya hizi platform, namna ambavyo mnazitofautisha, hii ya knockout ya mama hadhi yake ni kubwa kwa kiasi gani ukilinganisha na hizi nyingine kama hizi za tarehe 14?
Hii ya tarehe 14 sisi ni tumepewa nafasi vile vile ni promotion nyingine ambayo imeandaa game ya tarehe 14 pale Ubungo Maziwa.
Okay.
Kwa na sisi tukawa sehemu ya washiriki katika mapambano hayo. Kwa hiyo sisi tumepokea ugeni, tumealikwa kwenda kushiriki, kwa hiyo tumepeleka baadhi ya mabondia wetu pale kwa sababu tuna wengi sana.
Okay. Mabondia.
Tukaamua kuwagawa kwamba wengine watapigana tarehe 14 pale Ubungo Maziwa, lakini wengine watapigana tarehe 28 mwezi huu wa pili pale Magomeni Sokoni. Kwa hiyo sisi ni miongoni mwa washiriki ambao wamealikwa kwenda kushiriki katika pambano la tarehe 14 hapo.
Okay.
Na hilo ni jazia hapo, ni kwa sababu tu Mafia ipo kwa kila mtu. Ndio maana lengo la namna hiyo, kwa maana yoyote anakaribishwa. Ukiwa na jambo lako, karibu Mafia. Ukitaka kushirikiana na Mafia, njoo tutakupa ushirikiano, kwa sababu hichi tunasema Mafia ni kama college, yoyote anahusika as long as ni Mtanzania.
Anahusika.
Karibu, milango iko wazi. Kama ukitaka udhamini, wherever utakavyohitaji utapatiwa.
Utakudhamini. Yes, na kwa wanaotazama kwenye TV hapo kuna video ilikuwa inaonekana vijana wakiwa wanafanya mazoezi, wakiwa wanaonekana wapo wengi kwa namna moja ama nyingine. Tunasema vitu kwa ushahidi siku hizi, watu walikuwa wameona hapo namna ambavyo vitu vinaendelea. Okay, tunaenda kwenye phase hii ya tatu ya knockout ya mama. So far imekuwa ni platform kubwa kwa kiasi gani na maendeleo, nyie kama waratibu, wewe kama CEO, jambo linafanikiwa kwa kiwango gani mpaka mmeamua kuja tena kwa mara ya tatu?
Bana, tunashukuru kwanza wadau wapenzi wa ngumi kwa ujumla wake, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, lakini pia mahitaji yamekuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo tumeona hatuna haja ya kukawia sana ili kuwasahaulisha watu. Tumeona tutumie kila baada ya miezi miwili kuleta fights ya mabondia kutoka nje waje wapambane na vijana wetu kutoka Tanzania. Kwa hiyo tumeona hakuna haja ya kuchukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana katika upande wa ngumi, lakini pia umeona imejaribu kuhamasisha hata baadhi ya promotion nyingine kuamka sasa na wao kuweza kuandaa fights mbalimbali.
Yeah.
Hii imetokana kule kujiingiza kwetu katika ngumi hii. Kwa hiyo imeinua sana tasnia hii ya ngumi kwa mapromota wengine zaidi. Na nafikiri pia imesaidia kwa kiasi kikubwa sana hata baadhi ya vijana ambao pengine walikuwa wamekata tamaa katika mchezo wa ngumi, sasa hivi washaacha mengine, wameingia katika mazoezi na kujiandaa na fight mbalimbali.
Kujiandaa na fight mbalimbali. Katika michakato hii ambayo Mafia mnaendelea nayo, nakumbuka mara ya mwisho tunazungumza hapa ilikuwa Mfaume Mfaume kambi South Africa. Pia nimeona Amili Matumla naye amejoin Mafia Boxing Promotion.
Ebani, taarifa njema, jana rasmi tumemtambulisha bondia mpya Amiri Rashid Matumla kuweko chini ya Mafia Boxing Promotion, na ndio itakuwa main card yetu.
Itakuwa main card yake.
Yes, tarehe 28 Amiri Rashid Matumla yeye jana tumemtambulisha rasmi kwa ni miongoni mwa mabondia Mafia Boxing Promotion, na tarehe 28 yeye ndio atakuwa main card yetu pale katika ukumbi wa Magomeni Sokoni.
Okay, 8.
Kwa hiyo tarehe 28 kitawaka sana pale brother.
Na kipindi kile Mfaume mlisema naye amesha au bado yupo kwenye program
Mfaume yuko chini ya Knuckles, yuko chini ya Knuckles na tunaheshimu taratibu zao, tunaheshimu mikataba yao.
Nakozia.
Kwa hiyo tulimchukua tu kama kutoa support kwake, kwa sababu muda mrefu alikuwa amekaa kimya, tukaona kwa nini kipaji hichi kipotee bure bure tu, kwa sababu anazijua mwenyewe, siwezi kuelezea hapa.
Kutoa support.
Tukaona kuna haja sasa kuinua hichi kipaji, kukipeleka katika ambapo sehemu ambayo yeye mwenyewe anahisi hapa ni sehemu salama. Kwa hiyo tukampa nafasi hiyo, but unfortunately game ya haikuwepo siku ile kulingana na mpinzani wake kwamba alipata matatizo kidogo, lakini baada ya game hii season 3, season 4 Mfaume atakuwa ndani ya ulingo.
Haikuwepo ya. Yeah. Mfaume atakuwepo.
Yes.
Atakuwa ndani ya ulingo.
Yes.
Sasa tutazame kama ambavyo umetugusia hapa kwamba Amil Matumla yeye pambano lake ndio itakuwa main card siku hiyo. Nimeona idadi ya mapambano yapunguza kutoka 14 mpaka kuwa 12 kuelekea kwenye hii knockout ya mama Phase 3. Labda maandalizi yakoje so far na aina ya mabondia ambao tutawategemea usiku huo?
Maandalizi yako vizuri, vijana wapo kambini na walimu wao, kwa hiyo wanafanya mazoezi kila siku kuhakikisha kwamba anakuwa fit ili kuweza kumudu vishindo vya siku hiyo. Tuna bouts 11 brother, tuna bouts 11 na katika bout 11 bout 7 ni za kimataifa.
11, eh? Okay.
Bout 7 ni za kimataifa. Tutakuwa na bondia kutoka nchi mbalimbali katika nchi 7 za kimataifa: South Africa, Ghana, Nigeria, Uganda, wote wataingia hapa. Kwa hiyo tuna bout 7 za kimataifa ambapo Dullah Mbabe vile vile naye anakwenda kupigana na mtu kutoka nje vile vile. Tuna Oscar Richard atapigana na mtu kutoka nje vile vile, lakini tuna Haidari Mchanja naye atapigana vile vile.
Aida Mchanja, yes.
Kwa hiyo tunajaribu kuchanganya ladha tofauti tofauti kutoka Mafia Boxing Promotion na kutoka nje ya Mafia Boxing Promotion. Kwa hiyo mabondia wetu wa Mafia watapigana na wengine kutoka nje ya Mafia vile vile watapigana na watu kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo about 3 no 4 tu zitakuwa za ndani, lakini zote zilizobakia 7 ni za kimataifa.
Za kimataifa. Yes, hiyo imekaa hivyo, mweza kwa hiyo kimataifa, na niliona pia iliyopita mtandao ulikubali. Najua kuna changamoto saizi watu kuweza kutazama, lakini jambo lilifika.
Ndio.
Labda imekuwa ni ngumu, imekuwa ni rahisi kiasi gani, kwa sababu hizi ni jitihada ambazo nyinyi mnazifanya. Na ile siku pia kwa kuwapongeza, ugeni ulikuwa mkubwa, serikali unasema ilikuwa iko pale. Mchango pia wa serikali umekuwa mkubwa kwa kiwango gani nyinyi kuweza kufanikisha, kwa sababu kuandaa mapambano mawili ya hadhi hii ndani ya miezi miwili si kitu kidogo.
Kwanza tuishukuru serikali sana chini ya mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchango mkubwa aliowekeza katika ngumi, kwa sababu mchango wake Mheshimiwa Rais umepelekea hata vijana ambao walikata tamaa sasa wameamua kuamka upya na kujiunga na mazoezi ili kujiandaa na mapambano. Kwa hiyo serikali ina mchango mkubwa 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 sana. Pongezi, shukrani nyingi zena kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchango wao katika tasnia hii ya ngumi. Kwa hiyo tunashukuru serikali ina mchango mkubwa na ina support kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hatuna budi kuwashukuru kwa kila jitihada ambayo serikali inafanya. Na sisi tumepokea na tunapokea kwa mikono miwili baraka zao, na sisi tutaendelea kupambana kuandaa mapambano zaidi ili kuwapa nafasi vijana wapate kuperform vile vile na kupanda record na kufikia malengo ambayo wao wamejiwekea.
Ambao hao wamejiwekea. Kabla kuzungumza na Omari, saizi katika mazingira ya kawaida mna mabondia wangapi ambao wapo chini yenu na wale ambao ni top ambao mnao? Kwa sababu tuna kama inawezekana tumemsikia Dula hapo akasema bana pigana labda mkongwe naye kaingia kule, maana Mfaume amesema hayupo, lakini saizi wastani kama wangapi hivi na wale juniors?
Sisi tumetoa nafasi tu kwa hawa mabondia wengine. Unajua brother, mabondia wana lazima wapate platform. Kama wapate platform manake wanawaua brother. Watu wana vipaji vikubwa sana vya ngumi, lakini wapo wamekaa tu mtaani. Tukawa sisi kama Mafia kuwapa nafasi, kuwa support ili kufikia malengo yao. Kwa hiyo Dullah Mbabe hayuko chini yetu, tumetoa nafasi. Kama ni bondia mzuri lazima apigane afikie malengo. Oscar Richard yuko chini ya Knuckles.
Oscar Richard Knuckles, yeah.
Yes, tumetoa nafasi kwake. Haidari Mchanja, si Bona Bucha vile vile atapigana.
Lucha.
Kwa hiyo tunatoa nafasi kwa mabondia. Kwa hiyo hao hawapo chini ya Mafia Boxing Promotion. Tumewapa nafasi, tunawasupport na wao wapate nafasi ya kupambana kufikia malengo yao. Kwa hiyo tunaye ambao wamezungumza Wako chini yetu ni Amiri Matumla, Saidi Chino, ambao kidogo unaweza wakatajwa ukawafahamu vizuri kama hivyo, Ibrahim Mafia, Salmin Kasim, Mchanja Yohana, Richard Mtangi nafikiri naye atapigana tarehe 28 vile vile.
Amiri Matumla. Wa top. Uka.
Yes.
Kwa hiyo hao ndo ambao wako chini ya Mafia Boxing Promotion na wengineo ambao ni wengi kwa kweli, hatuwezi kumaliza wote hapa.
Maana kuna juniors pia wengine wengi ambao wako pale.
Yes.
Omari, wewe eneo lako mara zote ni kutuambia sisi jambo litafanyika wapi na Watanzania wanapaswa kufanya nini kutoka kwenye kitengo chako cha habari.
Yes.
Labda itakuwa tarehe ngapi, mambo yataanza saa ngapi na venue yetu itakuwa ni ipi? Mara mwisho ilikuwa Masaki?
Yeah.
Yes. Knockout ya mama ya Phase 3 itafanyika pale Magomeni, ukumbi wa City Center, makao makuu ya Mafia Boxing Promotion, na ngumi zitaanza rasmi saa 12 jioni. Na tumeweka hii kwa sababu tu tuweze kwenda na muda, na ndio maana fight tumeziweka chache na zote tumezipangilia kwa muda, ili sasa tuweze kuwapa nafasi familia ije pale. Familia nikimaanisha baba, mama na mtoto waje kutazama ngumi. La pia viingilio ni rafiki sana. Tumeweka kawaida ni 10,000, ipo 20,000 na pia 50,000. Hii knockout ya mama ya Phase 3 itakuwa ya utofauti mkubwa sana kwa aina ya mabondia tumechagua. Watu wamewamiss kitambo. George Bonabucha, you see, hajapigana muda mrefu. Nani Dullah Mbabe, nani huyu nani Aida
Haidari.
Eli Mchanja.
Mchanja. Watu wamewamiss. So tumewaletea hizi raha za tofauti kama tulivyowahi kuzoea kwamba Mafia Boxing Promotion ni chuo ambacho kinaweza kusukuma hii burudani ya ngumi kusogea mbele. Ukizingatia tunapewa power kubwa sana. Hii zawadi ya knockout ya mama imefanya vijana wengi wameacha kukaa mtaani, wameanza kucheza ngumi, na waliokata tamaa wameanza kuamka tena kwa kutaka ile knockout ya mama.
Yes. Bana, jambo limekaa hivyo kama ambavyo umeweza kusikia jinsi ambavyo mazingira yalivyo. Muda wetu umekimbia sana hapa ndani. Kabla ya kupa matokeo mengine, Kaka Ali, kwa mazingira yalivyo, na neno gani kwa Tanzania? Najua tutaonana tena kadri ambavyo mazingira yanakwenda kuelekea his fight.
Ni kuwahabarisha tu kwamba Mafia Boxing Promotion tarehe 28 mwezi huu wa pili katika ukumbi wetu wa Magomeni Sokoni tumeandaa mapambano yenye kuvutia ya hali ya juu. Watu wafike pale kuja kuona burudani kwa wingi kabisa. Ni knockout ya mama season 3 itafanyika pale Magomeni Sokoni tarehe 28 mwezi wa pili. Ticket njoo pale pale sokoni utazipata kwa bei ya 10,000, 20,000 na 50,000. Tunawakaribisha wote wadau wapenzi na wangumi kwa ujumla wake wote.
Pia surprise ni kubwa. Niwaambie kama ilivyo kawaida yetu Mafia Boxing Promotion ni hatufanyi tu burudani ya ngumi, pia tunaweka surprise tofauti tofauti ambazo unazitegemea au usitegemee kwa huku nje, unaziona pale pale ukumbini. So tunawakaribisha kama tulivyofanya awali, surprise ilikuwepo na watu walikuja uwanjani waliona. So tunawakaribisha this time waje, kuna surprise tofauti tofauti apart of ngumi.
Ambazo watakutana nazo.